Pride.
Wanga.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi niweze kuchangia katika wizara hii ya TAMISEMI. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya katika taifa letu. Pia nampongeza sana Waziri wa TAMISEMI wifi yangu Kairuki na manaibu wake pamoja na watendaji wote wakiongozwa na katibu mkuu. Nawapongeza sana. Pia nampongeza mkuu wangu wa mkoa Albert Chalamila, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Kagera, anafanya kazi asubuhi, mchana na jioni. Nampongeza sana mkuu wangu wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijielekeze kwenye mchango wangu. Ujenzi wa madarasa ya msingi na sekondari, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ujenzi huo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambayo ipo kwenye shule hizo, matundu ya vyoo. Kwa kweli shule nyingi zimejengwa lakini matundu ya vyoo ni machache sana.
Taarifa. Taarifa.
Nilikuwa naomba serikali iweze.
Taarifa, kuna taarifa Mheshimiwa Oliver, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mchangiaji anayechangia kuwa kazi kubwa sana imefanywa kujenga madarasa na miradi mingi katika mkoa wetu wa Arusha. Ni mfano wa mkoa mmoja, na yote hayo yamefanywa chini ya mkuu wa mkoa John Mongella. Tunampongeza sana na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea John Mongella.
Mheshimiwa Oliver, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kwa mikono miwili, na John Mongella alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Kagera kabla hajaenda huko, kwa namjua ni jembe sana, kwa hiyo naipokea sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoka kwenye matundu ya vyoo, naomba nijielekeze kwenye nyumba za watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli walimu wanapata shida sana. Tumejenga madarasa ya kutosha katika shule za sekondari na shule za msingi, lakini walimu hawana nyumba za kuishi. Unakuta mwalimu anatoka kilomita kama 10, 20 kutoka sehemu A kwenda B, anafika shuleni ameshachoka. Atafundishaje wadogo zetu, watoto wetu kwa weledi sana? Kwa nilikuwa naomba serikali ijielekeze kwa nguvu zote kwenye ujenzi wa nyumba za watumishi. Na vile vile walimu wanatakiwa wawe na mazingira mazuri. Wakitoka shuleni kuna jinsi ya kujiandaa andalio la kesho yake, kuandaa notes. Anatoka shuleni ametembea kilomita 7, kilomita 10, anakuwa ameshachoka chakali. Kwa hiyo ningeomba sana serikali yangu sikivu iweze kujenga hata nyumba za watumishi, hasa walimu wa shule za msingi. Kwa kweli wanapata shida sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwa watumishi. Mheshimiwa Waziri, naomba kipaumbele kwenye ajira hizi wanazoajiri wapewe wale ambao wanajitolea. Unakuta mtu amejitolea zaidi ya miaka 3, lakini ajira zikitokea hayupo. Mfano mmoja, kuna shule moja ya Ngara, shule ya Nyamiaga, shule ya msingi. Kuna mwalimu ameshajitolea zaidi ya miaka 3, lakini huyo mwalimu kila kiomba nafasi zikija jina lake halipo, na bahati nzuri akati tamaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yetu sikivu iwaone kwa jicho la pekee hawa walimu wanaojitolea wa upande wa afya pia waweze kuwapa kipaumbele kwa ajira hizi ambazo zimetokea. Alafu pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba katika hizi ajira wakiwa wanaajiri, nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Kairuki wakati anasoma hotuba kwamba akisha kuajiri hawawezi kuhamisha zaidi ya kabla ya miaka 5. Lakini nilikuwa naomba iwe hivi. Kwa mfano kama Kagera waajiri kikanda, wakiajiri kama ni mwalimu wameshaona kwenye database ni wa Kagera, basi wamwajiri Mwanza au Geita au Kahama, ili iwe rahisi hata kwenda kuona familia yake, asianze kusumbua kwamba naomba uhamisho kutoka, kwa mfano umemtoa Kagera umempeleka Mtwara, umemtoa Kagera umempeleka Songwe, kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo naomba katika hizo ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti, waangalie, wazingatie sana kanda ili kupunguza uhamisho, kusumbuliwa katika mambo ya uhamisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia na waangalie pia katika ajira hizi kuna pembezoni huku vijijini, halmashauri za vijijini unakuta hakuna walimu, hakuna watu wanaoenda kule, kila mmoja anakataa.
Lakini kwa mfano ukimwajiri mtu ambaye yuko Kagera ukampeleka wilayani kule pembezoni, ataenda tu. Lakini mtoe Kagera umpeleke Songwe huko pembezoni huko karibu na Zambia wapi, kwa kweli inakuwa ni changamoto. Ndio hii inaanza kuleta usumbufu kwa ajili ya nani ya kuomba uhamisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa najielekeza TARURA. Kwa kweli TARURA anafanya kazi nzuri sana. Wana muda mfupi lakini kazi zinaonekana. Changamoto kwa TARURA ni bajeti. Mfano kwa mkoa wangu wa Kagera, nilikuwa naomba kuna kivuko cha Nyabasa kiko wilaya ya Bukoba vijijini. Hicho ni kivuko ambacho tunategemea tujenge daraja. Nilikuwa naomba serikali yangu sikivu na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, huko ndo nyumbani kwenu pia, niombe sana kuharakisha usanifu na ujenzi wa daraja la Chanyabisa kwa halmashauri ya Bukoba. Kivuko mwaka jana kuna gari lidumbukia kwenye hicho kivuko, ilikaa almost one week mle bila kutolewa. Kwa kweli ni shida, lakini mkisha tupatia bajeti ya kutosha pale daraja likajengwa, italeta tija pia kwa wananchi na maendeleo kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongeza bajeti kwa ajili ya ujenzi pia wa barabara za ulinzi na usalama katika wilaya za mipakani, hasa kule kwetu Ngara, Kyerwa, Misenyi, tujenge barabara ambazo zitakuwa ni za usalama zaidi. Kwa niombe sana serikali iweze kupatia bajeti ya kutosha katika hii TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Misenyi na Bukoba vijijini ningeomba zipatiwe fedha maalum, special fund, kwa sababu kule barabara zake kutengenezwa kwa bajeti ambayo ndo hiyo ya special fund, barabara ni tambarare. Mvua zikinyesha maji ni yanajaa, wananchi hawezi kwenda upande A na upande B, yaani inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini tukipata bajeti ya kutosha, watainua ile barabara, watatengeneza barabara ziinuke, ili mvua zikinyesha sana maji yaweze kupata yasituame, ili wananchi wasiweze wasishindwe kwenda kwenye shughuli zao katika. Mheshimiwa muda umeisha. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Asante sana Mheshimiwa Kingida, pili hiyo.
jamani, naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, vingine nitaandika kwa maandishi. Asante sana.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.